Utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Tuingie katika somo la leo. Je, nyota zimepangwa kukupa bahati leo? Tutaangazia utabiri kuanzia nyota ya kwanza hadi nyota ya mwisho kwa siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kila ishara ya nyota ina sifa na tabia zake zinazobainisha hulka ya mtu. Basi ni vizuri kuanza siku yako tayari ukijua kinachoweza kukupata. Endelea kusikiliza ili kugundua kama bahati itakuwa upande wako leo. Tuingie sasa katika somo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 20. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku mafanikio kwako na juhudi zako zinaweza kuleta fahari kwa familia yako. Utapata furaha kubwa kutokana na safari uliyoisubiri kwa muda mrefu, ambayo inaweza kuwa ya kibiashara, kitalii au hata ya kifamilia. Wale wanaoishi kwa kupanga wanakaribia kupata nyumba yao wenyewe, jambo ambalo litawaletea utulivu wa maisha. Katika elimu siku hii ya leo, huenda ukahitaji kujituma zaidi ili kufanikisha malengo yako. Huu si wakati wa kulegea, bali wa kuongeza bidii ili kufanikisha ndoto zako. Kwa upande wa afya siku hii ya leo, unahitaji kuchukua hatua chanya ili kurejesha hali yako bora ya mwili wako. Mazoezi ya mwili na ulaji mzuri vitakusaidia kujisikia vizuri zaidi. Katika biashara siku hii ya leo, wale wanaojihusisha na ujasiriamali wanaweza kupata matokeo mazuri kutokana na mbinu nzuri za masoko wanazozitumia. Wafanyakazi wa sekta binafsi na wale waliopo kwenye vyombo vya ulinzi wanaweza kuwa kwenye mchakato wa kupandishwa cheo siku hii ya leo. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, unahitaji kuchukua hatua za makusudi ili kurudisha msisimko wa kimapenzi katika maisha yako. Usisite kuonyesha upendo na kujali kwa mwenza wako. Rangi ya bahati ni maroon, herufi ya bahati ni C, nambari ya bahati ni 12 na 18. Nyota rafiki leo ni samaki na mizani, jihadhari na nyota ya Simba. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 21 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku yenye uwezekano mkubwa wa ushindani katika kazi au biashara yako, lakini unahitaji kutumia mbinu sahihi ili kufanikisha hilo. Kumbuka kuwa busara na mipango mizuri vitakusaidia kushinda changamoto yoyote utakayokutana nayo. Katika maisha ya nyumbani siku hii ya leo, itakuwa muhimu kudhibiti mabadiliko ya hisia zako ili kuepusha migogoro na wapendwa wako. Usiruhusu hali ya hewa ya ndani ya nyumba ibadilike kwa sababu ya hisia zako zinazobadilika mara kwa mara. Ikiwa una mipango ya kusafiri, basi likizo ya kifamilia au ya pamoja na marafiki inaweza kuwa karibu zaidi kuliko unavyotarajia. Hii itakuwa ni nafasi nzuri ya kupumzika na kufurahia maisha. Kwa upande wa mali siku hii ya leo, unaweza kupokea urithi au zawadi ya mali kutoka kwa familia au mtu wa karibu. Hii ni fursa nzuri ya kuboresha maisha yako ya kifedha. Hata hivyo, usiruhusu woga au kusitasita kutakufanya upoteze nafasi muhimu ya kufanikisha jambo kubwa maishani mwako. Katika afya siku hii ya leo, ni wakati mzuri wa kuzingatia lishe bora kwa kuanza kula vyakula vyenye afya zaidi. Hili litasaidia kuboresha hali yako ya mwili na akili. Pia ikiwa uliomba mkopo hivi karibuni, kuna uwezekano mkubwa kwamba ombi lako litapitishwa. Katika mapenzi siku hii ya leo, mishale ya Cupid inaweza kulenga moyo wako leo. Romantiki iko njiani na unaweza kuanza uhusiano mpya au kuimarisha uhusiano uliopo kwa mapenzi na shauku zaidi. Rangi ya bahati ni pinki kijivu, herufi ya bahati ni P, nambari ya bahati ni 1 na 14. Nyota rafiki leo ni mizani na ndoo, jihadhari na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 21. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utajikuta ukifanya maamuzi sahihi katika hali tata inayohusiana na kazi au biashara yako. Uwezo wako wa kufikiria haraka kwa uangalifu utasaidia kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza kazini.
Matembezi ya maduka pamoja na mwenza wako si tu kwamba yatakufurahisha, bali pia yataimarisha mshikamano wenu. Huu ni wakati mzuri wa kutumia muda wa pamoja na mtu unayempenda ili kujenga ukaribu zaidi. Kama unasafiri kwa sababu maalum, kuna uwezekano mkubwa wa kufanikisha malengo yako bila tatizo. Pia kuna habari njema kuhusu mali, kwani huenda ukapata au ikahamishwa kwa jina lako rasmi, jambo litakalokupa utulivu wa kifedha na kiakili. Wanafunzi watatarajia siku yenye neema, kwani mambo yatawaendea vyema katika masomo yao. Afya yako itakuwa bora na huenda ukajisikia mwenye nguvu na uhai zaidi leo. Kuhusu fedha siku hii ya leo, kuna dalili za kuongeza utajiri wako, kwani fedha zinaweza kuingia kutoka vyanzo mbalimbali. Hili litakupa uhakika wa kifedha na fursa ya kuwekeza kwa busara. Katika mapenzi siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kutokea kutokuelewana, jambo ambalo linaweza kuharibu mipango yako ya kimapenzi. Ni vyema kuwa makini na mawasiliano ili kuepuka mtafaruku na mwenza wako. Rangi ya bahati ni lemon, herufi ya bahati ni K, nambari ya bahati ni 2 na 20, nyota rafiki leo ni ndoo na simba, jihadhari na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 22 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo huenda ukakumbana na hali ya kutokuelewana na mwanafamilia ambaye anaonekana kuwa mkaidi na kukataa kufanya unavyotaka. Ni muhimu kuwa na subira na kutumia mbinu laini kumuelewesha badala ya kushinikiza mambo. Habari njema ni kwamba likizo inaweza kuwa tiba bora ya kupunguza msongo wa mawazo na kukusaidia kujipumzisha. Safari hii inaweza kuwa fursa nzuri ya kufurahia maisha na kupumzisha akili. Kuhusu masuala ya mali leo hii, kuna uwezekano wa kupata au kumiliki ardhi au nyumba hivi karibuni. Hili litakuletea utulivu wa kifedha na kuongeza thamani ya mali zako kwa ujumla. Pia utapata nafasi ya kuhudhuria sherehe au tukio fulani la kijamii ambalo litakuwa la kufurahisha sana. Hii ni fursa nzuri ya kuburudika na kujenga mahusiano mapya ya kijamii. Kwa upande wa afya, utakuwa katika hali nzuri sana leo. Unajisikia mwenye nguvu na afya bora, jambo ambalo litakusaidia kutimiza majukumu yako kwa ufanisi. Kuna uwezekano wa kununua samani mpya au kifaa kikubwa cha matumizi ya nyumbani, jambo litakaloboresha mazingira yako. Wale walio kwenye taaluma kama vile udaktari, sheria na taaluma zingine wataweza kuongeza hadhi na heshima yao leo. Tukiangazia katika mapenzi siku hii ya leo, safari ya kwenda eneo la burudani pamoja na mpenzi wako itakufanya ujisikie furaha na msisimko mkubwa. Hii ni fursa nzuri ya kuimarisha uhusiano wenu na kufurahia muda wa pamoja. Rangi ya bahati ni magenta ama magenta, herufi ya bahati ni D, nambari ya bahati ni 8 na 17, nyota rafiki siku hii ya leo ni nge na mshale, jihadhari na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 23. Kumbuka hii ni nyota ya 5 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Katika kazi au biashara, huenda wakubwa wako wakapitia kazi yako na kugundua mapungufu ambayo hukuyatarajia. Badala ya kushtua moyo, chukulia hii kama fursa ya kuboresha ujuzi wako na kufanya kazi kwa umakini zaidi siku zijazo. Kwa upande wa familia, kusaidia majukumu ya nyumbani kutathaminiwa sana na wapendwa wako. Hili linaweza kuimarisha uhusiano wako na wanafamilia na kuleta mazingira ya furaha nyumbani. Ikiwa unapanga safari ya mbali, kuna uwezekano kukutana na hali itakayokulazimu kusitisha au kuchelewesha safari yako kwa muda. Ni vyema kuwa na mpango wa dharura ili kukabiliana na hali yoyote isiyotabirika. Kuhusu mali siku hii ya leo, kununua nyumba au kuanza ujenzi wa makazi kunaonekana kuwa katika mipango yako. Ikiwa una mpango wa kufanya uwekezaji wa aina hii, basi huu ni wakati mzuri wa kuanza kutekeleza wazo lako. Mazoezi na michezo vitakuwa na manufaa makubwa kwa afya yako leo. Kuchukua muda wa kujihusisha na shughuli za kimwili kutakusaidia kuwa katika hali bora ya kimwili na akili. Kuhusu fedha siku hii ya leo, kuna dalili za kupata faida katika miradi mipya ya biashara au uwekezaji. Hili litakupa utulivu wa kifedha na fursa mpya za maendeleo. Katika mapenzi siku hii ya leo, pendekezo lako la kutoka kwa ajili ya chakula cha jioni cha kipekee au jioni maalum litapokelewa kwa furaha kubwa na mpenzi wako.
Huu ni wakati mzuri wa kufurahia mapenzi na kuimarisha uhusiano wenu. Rangi ya bahati ni zambarau, herufi ya bahati ni Y, nambari ya bahati ni 11, 14 na 18. Nyota rafiki leo ni mizani na Simba, jihadhari na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 24 hadi Septemba 23. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Safari fupi na familia itakuwa yenye furaha na burudani tele. Hii ni nafasi nzuri ya kujenga ukaribu zaidi na wapendwa wako. Wale wanaopanga kusafiri kwenda eneo jipya wanaweza kupata fursa nzuri ya kugundua mazingira mapya na kupata uzoefu wa kipekee. Kwa wale wanaotafuta kununua mali, kuna nafasi kubwa ya kupata ofa nzuri. Huu ni wakati mzuri wa kufanya uamuzi wa uwekezaji wa mali isiyohamishika. Afya yako inaendelea kuwa bora na unajisikia mwenye nguvu na mchangamfu. Kuendelea na mtindo mzuri wa maisha kutakusaidia kudumisha hali hii njema. Kwa upande wa kifedha siku hii ya leo, utaanza kuona matunda ya uwekezaji wako wa muda mrefu, jambo litakalokufanya uhisi usalama wa kifedha. Hata hivyo, leo si siku nzuri ya kuomba likizo au nyongeza ya mshahara kazini, kwani huenda ombi lako lisikubaliwe kwa sasa. Tukiangazia mapenzi siku hii ya leo, kwa baadhi ya watu wa mashuke, uhusiano wa muda mrefu unaweza kugeuka kuwa ndoa. Ikiwa unahisi kuwa muda umewadia wa kuchukua hatua kubwa katika uhusiano wako, basi huu unaweza kuwa wakati mwafaka wa kuzungumza na mwenza wako kuhusu mustakabali wenu. Rangi ya bahati ni beige, herufi ya bahati ni S, nambari ya bahati ni 1, 11 na 21. Nyota rafiki leo ni kaa na punda, jihadhari na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 24 hadi Oktoba 23. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mwenza wako anaweza kukushawishi leo ili upate kitu cha thamani kubwa. Ingawa ni vyema kuwafurahisha wapendwa wako, hakikisha kuwa unazingatia bajeti yako kabla ya kufanya uamuzi wa matumizi makubwa. Ikiwa umekuwa na shauku ya kutembelea mahali fulani maalum, basi safari hiyo iko njiani. Hii itakuwa nafasi nzuri ya kupumzika na kufurahia mazingira mapya. Wale wanaofanya kazi katika sekta ya mali isiyohamishika wanaweza kukumbwa na changamoto ya kutoa punguzo kwa wateja wao, jambo litakalohitaji mbinu nzuri za kujadiliana. Kwa wanafunzi, maandalizi mazuri ya masomo yatarejesha imani yao na kuwasaidia kufanikisha malengo yao ya kitaaluma. Endelea kujifunza kwa bidii ili kuhakikisha matokeo mazuri. Afya yako inabaki kuwa bora hasa kwa sababu unazidi kuwa makini na mwili wako. Kuendelea na mazoezi na kula lishe bora kutakuweka kwenye kiwango kizuri cha afya. Kuhusu fedha siku hii ya leo, upangaji mzuri wa bajeti utahakikisha kuwa huna upungufu wa pesa. Mipango yako ya kifedha iko katika mstari mzuri na hii itakupa utulivu wa kiuchumi. Kwa wale wanaotafuta ajira, kuna uwezekano mkubwa wa kupokea simu ya mahojiano au kupata nafasi wanayoitarajia. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, wale wanaotafuta upendo wanaweza kuwa na bahati leo. Kuna nafasi kubwa ya kufurahia siku iliyojaa mapenzi na msisimko wa kimapenzi. Rangi ya bahati ni magenta ama magenta, herufi ya bahati ni H, herufi ya bahati ni H, nambari ya bahati ni 9 na 18. Nyota rafiki leo ni mizani na nge, jihadhari na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 24 hadi Novemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Katika kazi, juhudi zako zitakuwa za kipekee na zitakupa kutambuliwa mara moja. Wale wanaoshughulika na majukumu ya nyumbani wanaweza kuhisi kutoridhishwa na ubora wa ukarabati licha ya kutumia muda na pesa nyingi. Safari ya likizo kwa njia ya barabara itakuwa ya kusisimua sana. Baadhi yenu mnaweza kuongeza mali zenu kwa kuweka nafasi ya kununua nyumba au ardhi mpya. Wanafunzi watapata mafanikio makubwa kwa kutumia mbinu ya kujikita na kujifunza kwa umakini. Kupata uwiano mzuri katika lishe bora na mazoezi kutasaidia sana kuboresha afya yako. Kuwa mwangalifu katika uwekezaji kutakuepusha na hasara. Katika mapenzi siku hii ya leo, mahaba yatachanua zaidi unapomkaribia mpendwa wako. Rangi ya bahati ni indigo, Nambari ya bahati ni 11, 2 na 22. Mafusho ni udi, manukato ni sandalwood. Nyota rafiki leo ni mizani na nge, jihadhari na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 23 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Utashindwa kudhibiti matumizi yako katika mradi mpya na kuweza kuzingatia bajeti. Thamani yako kazini itajitokeza polepole kwa wale wanaohusika, huku ukileta matokeo bora. Hali nyeti katika familia inahitaji kushughulikiwa kwa upole na huruma. Safari ya mbali itakuwa ya kufurahisha. Nyumba au mali itatoa faida kidogo kuliko vile ulivyotarajia. Kuna uwezekano wa kupata mwaliko kwa sherehe au tukio. Utaweza kudumisha hali yako ya afya na nguvu kwa kuchukua mapumziko ya mara kwa mara katika utaratibu wako wa mazoezi. Katika mapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri kwa wale wanaotaka kufunga ndoa. Rangi ya bahati ni nyekundu nyepesi, nambari ya bahati ni 9, 12 na 18, mafusho ni vanila, manukato ni lavenda. Nyota rafiki leo ni mizani na mbuzi, jihadhari na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 21. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Familia yako itabaki kuwa msaada mkubwa katika kila kitu unachokifanya. Hamu yako ya kusafiri nje ya nchi na kukutana na mtu wa karibu inatarajiwa kutimia hivi karibuni. Leo ni siku nzuri ya kununua mali. Juhudi zako za kiroho zitasaidia kuleta amani ya akili na kuridhika. Mazoezi mepesi na matembezi yataweka mwili wako katika hali nzuri. Wale wanaoshughulika na biashara ya mali isiyohamishika wanaweza kupata faida kubwa. Kugawa madaraka kutapunguza mzigo wa majukumu yako. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, wale walioko kwenye hali ya kimapenzi huenda wakahitaji kustahimili hisia zao leo. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 13 na 4, mafusho ni mchicha, manukato ni pachol. Nyota rafiki leo ni nge na samaki, jihadhari na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 22 hadi Februari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Wale wanaojishughulisha na biashara watahitaji kupanga mikakati yao kwa undani ili kushinda ushindani. Ratiba yako yenye shughuli nyingi inaweza kukufanya upate muda mdogo kuwa na familia yako. Kuambatana na mtu katika safari kutakuwa na msisimko mkubwa kwa baadhi yenu. Wale wanaotafuta kununua mali watapata dili bora. Kuna uwezekano wa kuingia kwenye orodha nzuri ya mkuu wako wa kazi. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kuathiri afya yako, hivyo chukua hatua za kujikinga. Inapendekezwa kuepuka hatari za kutabiri au kubeti, kwani unaweza kupoteza pesa zako. Upande wa mapenzi siku hii ya leo, zawadi ya mshangao na chakula cha jioni kwa mwanga wa mshumaa zitamvutia mpenzi wako. Rangi ya bahati ni brown, nambari ya bahati ni 9, 12 na 18, mafusho ni zaitun, manukato ni rose. Nyota rafiki leo ni mizani na mbuzi, jihadhari na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 20 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Utafanikiwa kupata fursa nzuri kazini kutokana na umahiri wako. Wale wanaoshughulika na majukumu ya nyumbani wataweza kuchukua hatua kwa kuleta mabadiliko fulani. Safari ya likizo na familia inaweza kupangwa hivi karibuni. Uwezekano wa kupata faida kubwa kutokana na uwekezaji wako hautarajiwi kama vile ulivyotarajia. Kazi muhimu inatarajiwa kufanyika vizuri, kwani utakuwa kwenye hali yako bora kabisa. Utapata afya bora kupitia kujimotisha mwenyewe na bidii. Kununua kifaa au kifaa kipya ni jambo linawezekana. Katika mapenzi siku hii ya leo, hali ya huzuni ya mapenzi inaweza kuharibu jioni yako ya nje. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati 2, 4 na 6, mafusho ni mdarasini, manukato ni jasmine. Nyota rafiki leo ni ng'ombe na mizani, jihadhari na nyota ya kaa. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Basi ni kusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata vipindi vyetu kila wakati tunapopakia. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.